Bodi na jadili namna ya kumsaidia, lakini kanisa limemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tulimsaidia, mama na watoto watatu Waitezi wanajua, ambaye yeye ni mjane lakini ana watoto watatu hawana, yaani wote wana ulemavu, hapo yeye ni mjane, hana nyumba wala nini. Hebu tafakari. Lakini kupitia huduma na yule mama kaanza kuumwa mawazo, anaenda kuokota kuni polini ili auze apate chakula na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kanisa tutakuwa tuchukui nafasi, hakuna maana ya kuabudu. Basi tukamchukua, tukamsaidia, tukaona namna gani ya kumsaidia, tukamwezesha. Mpaka sasa tulipomwezesha, tukamjengea uwezo, tukampeleka kusoma mashine ufundi, tukampatia mtaji, tukampatia mashine. Sasa anashona nguo, anauza kwenye huko magulio, anapata hela na ameweza kununua kipande cha ardhi nusu eka kwa ajili ya kupata chakula na watoto wake. Toka hapo hajawahi umwa ule mama. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi umwa kwa sababu anapata furaha kwamba kuna watu wamembeba. Lakini isitoshe sio hata wa kanisa letu, lakini yule mtumishi mchungaji alichukua sadaka, yani kwenda kupeleka kwenye madhabahu ya kanisa la Moravian. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kushukuru kwa huduma tuliyoifanya. Kwa sababu tuna muda tayari kwenda kunywa chai, tutaendelea na nafikiri itakuwa iko tayari tulianza, lakini tumepata tu utangulizi hapa na nafikiri tutaendelea. Tukanywe chai haraka haraka ili tuweze kutumia muda vizuri. Asante sana. Asante.